Mbele na taarifa zetu ni kwamba aliyekuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga alijipata katika vurugu zilizoshuhudiwa katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi asubuhi ya Jumamosi. Mutunga alikuwa ameandamana na wanaharakati wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kutaka kuachiliwa kwa waandamanaji waliokamatwa siku ya Ijumaa wakati wa maandamano ya Sabasaba. Hata hivyo, rabsha zilizuka maafisa wa polisi waliporusha vitoa machozi kuwatawanya wanaharakati hao. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Ilikuwa mguu niponye kwa wanaharakati hawa akiwemo jaji mkuu wa zamani Willy Mutunga, maafisa wa polisi waliporusha vitoa machozi kuwatawanya. Kila mmoja alichomoka kutoka lango kuu la kituo cha polisi cha Central na kutawanyika. Nyuma yao sauti za vitoa machozi zilitawala na moshi kujaa hewani. Nia yao ya kutaka kuwashinikiza maafisa wa polisi kuwaachilia waandamanaji 75 waliokamatwa siku ya Ijumaa kwa kushiriki maandamano ya Sabasaba haikufaulu. Walipokongamana na kuanza kuimba nyimbo za kukejeli maafisa wa polisi pamoja na serikali. Hali iliporejea ya kawaida, walizungumza yaliyojiri.
So far, they have been able to process 26 of them, and then the rest up to be processed in the course of the day, because we are pushing for them to be released unconditionally. Their claim is that they want to charge them for unlawful assembly, assault, and what they are calling destruction of property.
Tulikuja hapa baada ya wakereketo wa kushikwa ama kukamatwa na polisi badala ya kulindwa na polisi. Tukaanza saa 7, mwendo wa saa 7 tukajaribu kuwatetea, tukaambiwa na DCI, tukaambiwa na OCS kwamba wanaweza kuwatoa, lakini tukatoka hapa mwendo wa saa 5 usiku wakati maofisa wa polisi walikataa kuwaachilia wakereketwa hao.
Aidha, wanaharakati hao wametishia kuwachukulia hatua za kisheria maafisa hao iwapo wataendelea kuwazuia waandamanaji wa Sabasaba, wakisema kuwa haki zao za kisheria zimekiukwa.
Message that is coming from the human rights community and the people of Kenya to William Ruto and to Kindiki Kithure is that if they do not listen to the very clear demands that are coming from the people of Kenya, then they will have themselves to blame.
Wakati huo huo, tume ya kitaifa ya kutetea haki za kibinadamu imeshutumu vitendo vya maafisa wa polisi vya siku ya Ijumaa. Kwenye taarifa, tume ya KNHCR inakashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwakamata waandamanaji na kisha kuwanyima dhamana. KNHCR ikisema kuwa maafisa wa polisi walikiuka